21 Disemba mwaka 2020, tukiwa tunaelekea tu ukingoni kukamilisha mwaka 2020. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakutana hapa katika Weekend Roundup, kipindi ambacho tunaangazia matukio mbalimbali yaliyojiri katika soka la Tanzania, bila kusahau kule katika soka la barani Ulaya yametokea mengi makubwa. Man United ndio ndani ya top 3, Spurs anakufa tena kwa mara nyingine mara mbili mfululizo, Arsenal bado hali ni tete. Lakini katika soka la Tanzania sisi tunazungumzia mwendelezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara pamoja na mambo ya usajili katika kujiimarisha, vilabu 20, vilabu 18 vikijiimarisha katika dirisha hili la mwezi huu Disemba. Lakini kikubwa kingine tutaangazia ushindi wa Young Africans wazidi kujizatiti katika kilele cha ligi kuu soka ya Tanzania bara VPL. Lakini klabu ya Simba tayari imeshatua Harare Zimbabwe kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Platinum kutoka huko huko nchini Zimbabwe. Mimi ni Mohamed Hussein, siko peke yangu, niko na Philip Nkini. Naona leo bwana shati lake mimi nimelipenda. Philip, karibu.
Asante, mambo vipi?
Fresh.
Umpenda shati tu.
Yes.
Naelekea elekea Christmas unajua sasa hivi kwa hiyo tunakuwa tofauti tofauti fulani.
Alafu majina yenu haya kina Nkini, haya watu wa kaskazini ndio mida yenu ya kwenda kuhesabiwa.
Ya, sisi ule ni utamaduni. Ni utamaduni ambao upo na wala sio kwenda kuhesabiwa. Sisi ni unajua sisi ukifuatilia sana chimbuko letu linatoka tutazungumza siku nyingine sana sana kanisha mjadala hapa. Yaani sisi hii ni sehemu ya utamaduni na usipoenda hakuna anayekushangaa sana, lakini wewe mwenyewe utajishangaa, yaani sijaenda kule.
Utamaduni. Yes. Ila utaonekana wa ajabu. Hivi kwa nini sijatokea?
Huwa kuna bata fulani hivi starehe nyingi sana kipindi hichi. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi hata ukitaka gari saa 2 usiku la kwenda kaskazini sasa hivi unapata magari yapo, yani haukosi.
Unapata. Okay.
Kwa hiyo mimi ni washauri ni makabila mengine, kuna ndugu zetu haya wanafanya sana sasa hivi, watu wa Bukoba sana, yani ni utamaduni ambao upo.
Hata makabila mengine. Okay, na wao wameshafanya utamaduni. Okay.
Ukiwaona sasa hivi hapa nao ni vurugu kwenda kwao, lakini ukiangalia sasa hivi karibia mikoa mingi, yani watu wengi wanaenda kula sikukuu makwao.
Okay. Makabila mengine.
Ni jambo zuri sababu nakutanisha na ndugu na wakati mwingine mnajifunza. Mimi nikiendaga najifunza vitu vingi. Unajua Kilimanjaro sasa hivi unaweza ukaenda ile tarehe 25 mvua ikanyesha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Afu bado watu mwaka unaofuata wataenda tu, afu bado watu wataenjoy. Kwa hiyo ni burudani ya haiwezi kuzuia na udongo wa kule na
Yaani mvua sio kikwazo. Hayo yalikuwa yanahusu kuhusiana na kufunga funga ya mwaka, sherehe hizi bwana, watu waenda makwao bwana. Moja kwa moja tunaanza katika kipindi chetu kufungua jamvi kuelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara, kabla tujaenda kwa Simba pamoja na mambo ya usajili. Lakini kikubwa sisi tunaangazia performance ya Young Africans, Saido Ntibazonkiza michezo miwili goli 3, katika ubora kabisa, mtu ambaye anazungumzwa, ame make headline katika vichwa vingi vya habari, vyombo mbalimbali vya habari pamoja na mashabiki wa soka hapa nchini. Sio Yanga, sio Simba, sio Azam, sio Mwadui, amekuwa akizungumzwa. Ushindi wa Young Africans na ujio wa Saido Ntibazonkiza unamaanisha kwamba Young Africans safu yao ushambuliaji inazidi kuwa imara, goli 8 katika michezo miwili.
Kwanza ni kukatisha, siweze kuzungumzia safu ya ushambuliaji sababu angalia idadi ya magoli unaosemea, unasemea safu ya ushambuliaji kwenye 3-1, defender wana magoli mawili, alafu striker ndo ana goli moja.
Kiungo mshambuliaji Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza siku hizi wanawaita washambuliaji tu kwa sababu
Antibiotic ya wote wanatoka safu ya mbele.
wanamuita antibiotic. Kwa hiyo bado unaiona ukizungumzia Yanga general inafanya vizuri kwa kufunga. Ukizungumzia safu ya ushambuliaji bado unaona ina kitu cha kufanya kwa sababu defense wamekuja kufanya kazi nzuri zaidi ya kuwasaidia kufunga magoli. Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto wote wamescore.
Bakari Mwamnyeto. Na bao la 4 la Lamine Moro la msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya ambao anatoka nyuma.
Sawa na mshambuliaji wa Young Africans.
Ya, unaona sasa anatoka nyuma.
Sapong.
Zile Sapong, na ukimwangalia yeye unaona ana uwezo wa kufunga magoli mengi zaidi kuliko mshambuliaji.
Kwa hiyo inawezekana kabisa akafunga mabao mengi msimu kuliko washambuliaji.
Kuliko mshambuliaji. Kwa hiyo ni yani ukizungumzia safu ya ushambuliaji no, siwezi kuisifia sana. Lakini naona kama vile unaweza ikapata kitu baada ya Saido Ntibazonkiza kuongezeka pale. Unamuona ni creativity, amefunga, ameassist, lakini unaona zile touch zake, unaona the way ambavyo anaipress timu inaenda.
Ndio. Ndio.
Siwezi kumsifia sana kwa sababu ni ngumu kumsifia mtu kwenye mechi moja. Lakini kwenye ile mechi tu zile dakika ambazo amecheza zimeonyesha kwamba ana kitu cha tofauti na wale ambao walikuwepo. Zimeonyesha kwamba anaweza akawasaidia Yanga kufikia sehemu fulani ya matarajio yao. Siwezi kumzungumzia kwamba ni mchezaji mkali sana sio nani kwa sababu ni mechi moja. Achana zile ambazo nilikuwa nimemuona, hii ni moja ya ligi. Lakini dakika 45 kufanya vile, wow.
Lazima umsifie uone kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho amekileta. Amefunga, ameassist, lakini ameonekana akiwa ni bora. Lakini anafunga wapi? Anafunga kwenye mazingira yale yale ambao watu wengi walikuwa wanasema ndio kazi yake.
Tumezoea.
Kufunga, anafunga kwa kutumia foul ya.
Set pieces, mipira ya kufa.
Lakini kumbuka Carlinhos na alikuja tuliambiwa anafunga kutumia foul, si ndio? Ni mzuri wa kupiga foul. Kwa hiyo ukishazoeleka pia napo kuna kuwa na ugumu wake. Lakini kinacho advantage anayokuja nayo yule ni kwamba anaonyesha ana experience. Ukifuatilia utaona hata umri wake sio umri mdogo, ni umri wa wachezaji ambao wana experience ya kucheza michuano mikubwa, michuano migumu. Ukifuatilia ulikuwa naangalia angalia kule unamuona amecheza kwenye viwanja vya Ufaransa bora kabisa. Yaani kwenye pichi bora kabisa, lakini unamuona wakati alikuja Burundi akiwa pale anacheza kwenye pichi mbovu kabisa ambao hata kwenye ligi ya mchangani hapo kwetu unaweza ukaikataa.
Bora kabisa. Pichi za mbovu.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambao amejiandaa kwenye zile vurugu zote, mazingira yote.
Mazingira yote.
Kwa upande wa Yanga performance haikuwa beta sana, sababu mara ya kwanza niliona defense ya Yanga haikuwa nzuri. Tazama goli anafungwa Metacha.
Mapema kabisa.
Anafungwa Metacha, aina ya goli ni goli ambayo kesho yake muda ule ule alikuwa anatakiwa waombe msamaha mashabiki wa Yanga. Ni kosa. Sio goli la kustahili kufungwa kwa kipa mkubwa kama yule. Alikuwa anatakiwa kweli awaambie bwana sorry, ili halitajitokeza tena, ingawa sijamsikia, nimeonaga wengine huwa wanafanya hivyo.
Huwa anaomba msamaha.
Wakati mwingine anatakiwa ajifunze, lakini niliona defense ya Yanga kama vile haikunifurahisha kama the way inavyochezaga. Nimeona Lamine Moro anachechemea muda mwingi. Anachechemea lakini anaendelea kucheza.
Anaonekana yuko fit.
Nikamwona Mwamnyeto alikuwa anafanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi muda mwingi, lakini bado anaendelea kucheza. Kwa mara ya kwanza nimeona defense kama vile haikuwa imetulia sana, pamoja na kwamba walipata ushindi, pamoja na kwamba wamefunga wale watu wa defense, lakini kwenye kazi zao zile za nyuma hawakuzifanya vizuri. Lile ni goli la kwanza nafikiri la Dodoma Jiji nje ya pale kwa Dodoma.
Nje ya Dodoma.
Ni goli lao la kwanza, hawajawahi kufunga goli tena away. Na lilikuwa ni goli zuri kwa sababu lilionyesha kwenye jitihada za mchezaji binafsi. Unajua mpira umeshapigwa afu ni mpira wa kipa wa kuda. Yaani anadaka tu kirahisi, anaushikilia, lakini ghafla ukahisi tu kuna kitu kinaweza kikatokea. Ile ni akili ambao ule striker aidha alifundishwa au aliiona sehemu akajifunza. Akasema ngoja niende nikahakikishe. Na kweli kwenda kuhakikisha ikawa pressure kwa kipa likawa goli. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia nitakwambia walicheza vizuri as team, waliendeleza kasi yao as team, wanaonekana kuna kitu wanaweza wakakivuna kama timu, lakini haitakiwi Yanga wabweteke kwa sababu kupoteza mechi moja kwa Yanga kunaweza kukawafanya wakarudi tena kule nyuma walipokuwa wametoka mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi Yanga hawatakiwi kubweteka. Kama wanataka kwenda na kasi ni lazima waende na kasi, lakini ni lazima wahakikishe kwenye zile sehemu ambazo wanaona zina matatizo wanarekebisha kwenye usajili huu wa Januari ambao utawasaidia kuweza kukaa vizuri sana kwa ajili ya mwisho wa msimu.
Mapema kabisa.
Napenda kasi ya Kaseke. Kaseke day to day anazidi kukua.
Deus anazidi
Anazidi kukua na anawa prove wrong wale ambao walikuwa wanamfananisha Kaseke na Ngasa.
wanamzomea.
Nature ya wachezaji wengi wa Yanga wale ambao wanazomewa ndio wanakuja kuwa mastaa.
Mulinga alizomewa sana, lakini mwisho wa siku akapigwa makofi na ameondoka.
Umeona? Na anaondoka mashabiki wanalia.
Na watu wakawa wanamlilia. Bado wanamkubali, wanajua yule jamaa mtu. Basi tu.
Yaani hata leo ukimwambia shabiki wa Yanga atakwambia bwana, mimi sikufikiria kama Yanga wanaweza kumwacha Mulinga. Si ndio? Kwa nini? Aliondoka beta. Yaani aliondoka akiwa mchezaji mzuri, aliondoka akiwa kuna kazi anafanya. Kwenye timu ikitokea hivyo mara nyingi inakuwa hivyo. Msuva alikuwa anaongoza kwa kuzomewa.
Kwa kuzomewa ndio.
Ndio mchezaji ambaye Yanga wameongoza kumzomea sana.
Sana sana nakumbuka.
Lakini nao Msuva yuko mbali. Ninja ambaye ndio Marekani alikuwa anaongoza kuzomewa na mashabiki wa Yanga. Leo yupo.
Karudi pale sasa.
Kwa hiyo unamwangalia Kaseke naye namuona watu walikuwa wanamzomea mwanzo, lakini sasa hivi ndio ameishikilia timu. Ya leo Kaseke hata akikosea hakuna atakayemzomea kwa sababu hapo nyuma ameshafanya vitu vikubwa sana. Namuona kama vile anaweza, kama akituliza akili yake ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Na kama sitakosea mpaka sasa hivi nahisi huu ndio msimu ambao amefanya vizuri zaidi Yanga.
Yeah.
Hajawahi kufanya hichi ambacho amekifanya.
Kwa sababu ana consistency, yani leo yani kila mechi ana
Ana consistency ya day to day. Na kama afungi unamuona anashiriki kwenye kutafuta ushindi, anashiriki kwenye kufanya nini.
mchango wake ni mkubwa.
Kwa hiyo kwangu mimi nataka iwe funzo kwa wachezaji wengine ya kwamba sio unazomewa kesho, kesho unaomba mkopo. Naomba mimi bwana, mimi naomba niende kwa mkopo.
Unakata tamaa.
Hapana, ukizomewa kesho ongeza juhudi, ongeza juhudi, mwisho utakuja kufikia kwenye mafanikio haya. Beta kwa Yanga kwa sababu ya performance yao nzuri sasa hivi wanaifanya. Nafikiri mechi yao inafuata na EF ya ambayo itakuwa ni mechi ngumu pia, nayo ni ya away ambayo
Ndio. EF washafanya mabadiliko machache kwenye dirisha dogo kuongeza experience players.
wana wachezaji wengi wazuri, na pamoja na kwamba hapa chini nyuma waliumba kidogo, lakini I think wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ambazo zinafuata.
Dida.
Sio mechi ambayo Yanga wanatakiwa waende kwa jicho wakiwa wamefunga macho. Wanatakiwa waende wakiwa wamefungua macho sana, kwa sababu anything can happen.
Anything can happen, mchezo mwingine wa Young Africans dhidi ya EF kutokana na maboresho madogo waliyofanya katika dirisha hili ambao linaendelea, liko wazi kabisa. Kabla tuenda katika usajili sasa, twende katika wakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa Simba Sport Club ambao wako nchini Zimbabwe. Mapema kabisa wamefika. Inawezekana kufika kwa mapema nchini Zimbabwe ndio ikawa nafasi mojawapo ya kuzoea mazingira na njia mojawapo ya kuwatambua maadui wao vizuri na kupambana nao ipasavyo.
Ya, hii ni aina mojawapo ya timu zinafanya timu nyingi na zile timu ambazo hazina ratiba ya kubana sana. Hii unaweza ukawapongeza pia hata TFF ya kwamba kwa sababu wanajua wanashiriki michuano ya kimataifa, wanawaachia wigo mpana sana wa kufanya maandalizi ya michezo yao kwa sababu kitendo cha kwenda weekend, nafikiri Simba walienda Ijumaa, si ndio? Kitendo cha kuondoka Ijumaa alafu unacheza mechi Jumatano, nafikiri una around siku nyingi sana hapo za kupumzika, za kufanya maandalizi kwa ajili ya game.
Siku 4 na
Ya, Simba walifanya vile kwa sababu kule kuna baridi kali sana. Yaani kuna baridi kali ya kupitiliza, na wenyewe unajua hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna joto kali sana limepita hivi karibuni. Kwa hiyo ile waliona kama vile itawaathiri. Kwa hiyo walihitaji waende kule ili wakazoe ile hali ya hewa ya pale. Na ukiwaangalia wanakwenda kwenye game ambayo ni tough sana. Yaani sifikiri kama Simba wanaenda wakiwa wanafikiri ya kwamba wanaenda kucheza na Plateau. Wanaenda wakiwa wanajua wanaenda kucheza na Platinum sasa hivi.
Mtu ambaye ameshiriki michuano hii mfululizo.
Platinum ameshiriki michuano hii mfululizo tena kwenye group stage na amekuwa akifanya vizuri sana Nigeria,
Nyumbani kwake.
Zimbabwe pale. Kumbuka amekuwa bingwa, ndo bingwa mtetezi, and then sasa hivi ndiye anaongoza kwenye ligi. Kwa hiyo ni timu bora sana na wamekuwa wakijiandaa vizuri sana kwa ajili ya hii game. Nao wamechukulia serious sana kwa sababu wenyewe wanachokiamini ni kwamba wanaamini wakija
Nje ya Zimbabwe hawezi kutoka.
Tanzania hawatatoka. Kwa hiyo wanachokitaka ni kufanyaje? Ni kuhakikisha kwamba game inaisha ikiwa kule kwao. Sasa hicho nacho ndio kitu ambacho Simba wanatakiwa wakizuie. Kitendo cha kuruhusu kufungwa away ina maana kinakupa mzigo mzito sana wa kuja kushinda nyumbani.
Okay.
Moja ya sera ya soka la Kiafrika ni kutafuta goli kwanza ugenini.
Ugenini.
Alafu unamlazimisha mpinzani wako abaki na matokeo ambayo unataka wewe. Wanafanya sana Waarabu, anakufunga goli moja, akija anaanza atalala, atapoteza muda, atafanya nini, mtagombana gombana. Wakati anagombana yeye na muamuzi, anajua kabisa ya kwamba bwana, mimi nagombana na muamuzi, nachukua sekunde zangu 60 za kubishana na muamuzi.
Muda wazidi kwenda.
Muamuzi hawezi kuzikumbuka zile mara chache. Zile ni mbinu ndogo ndogo sana za soka la Kiafrika ambazo zimekuwa zikifanyika na zinazinyanyua timu nyingi. Lakini kumbuka kwamba Simba akishinda hapa na pia anaenda group stage.
Anaenda group stage.
Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana na muhimu kwao, ingawa nao wanasema kabisa, ukizungumza na viongozi wa Simba, ukizungumza na makocha wa Simba, wanakuambia ni tough game, sio game rahisi sana, kwa sababu ukiwaangalia wale Plateau sio wale ambao walifungwa 5 na Yanga.
Ni watu ambao wamebadilika sana Platinum.
Wamebadilika sana na wamekuwa serious kwenye kipindi cha hivi karibuni. Na unajua ukishaenda group stage mara ya kwanza, group stage mara ya pili, unaitafuta group stage mara ya tatu ili uende quarter final.
Mara ya pili.
Sasa naona nao wanaangalia hilo sasa hivi.
Washazoea mazingira ya group stage.
Wameshazoea yale mazingira ya group stage, kwa hiyo hawawezi kukubali kirahisi. Simba anakwenda akiwa anatafuta group stage baada ya kuingia msimu mmoja akatoka, sasa hivi anataka arudi tena pale, kitu ambacho ni kigumu. Lakini kwangu mimi ukiniambia, nitakwambia kwamba Simba wanaweza wakafanya performance better kama watatulia na wataamini ya kwamba ni game ya kawaida kama game zingine ambazo zimepita, kwa sababu ukiwatazama hata trend yao ya hivi karibuni ya ligi, Simba walikuwa na trend ya goli moja moja nafikiri, si ndio?
Walianza na Polisi goli 2, Mbeya City bao 1, KMC bao 1.
Kwa ile mwanzo unaona kabisa kwamba labda kocha kuna kitu alikuwa anazidi kukitengeneza, kwa hiyo kinawabadilisha ile rhythm yao ya kucheza. Kiniambia mimi nitakwambia tusubiri tuone, lakini naona kama vile wana uwezo wa kufanya vizuri sana, ingawa ni jambo la kuendelea kuwaombea.
Speaking of mambo ya Simba katika michuano ya kimataifa, kuna usajili unaendelea. Lakini wakati tunaendelea kwenye usajili kwa haraka haraka, tunataka tugusie na usajili mpya kwenye kikosi cha Simba, Tadeo Lwanga. Watu na maswali mengi Lwanga, kuhusiana na kiungo huyu. Anacheza au hachezi
Anacheza.
kwenye mechi hiyo?
Sasa hiyo itakuwa ni chaguo la kocha, lakini amesafiri, waliondoka naye Simba.
Lakini amesafiri. Kwa hiyo washakamilisha kila kitu kuhusiana
Ina maana wanaweza wakawa wameondoka naye hawajakamilisha vitu, lakini si wanataka uende ukapata experience ya mikoani kama si Yanga walivyokuwa wanafanya kwa nani, kwa Saido Ntibazonkiza, wanaondoka naye wanaenda naye kokote kule, lakini hajakamilisha vitu kwa sababu anaenda kujifunza.
Saido Ntibazonkiza.
Lakini mimi ninachokijua ni kwamba nilizungumza na mtu anakuambia yuko complete kwa ajili ya kucheza kuanzia mechi ya ligi iliyopita.
Alikuwa anaruhusiwa kucheza kwa sababu mechi ya ligi iliyopita na dirisha lilikuwa limefunguliwa.
Alikuwa tayari.
Kwa hiyo alikuwa anaruhusiwa kucheza.
Ilishafunguliwa.
Yaani kilichokuwa kinamzuia kucheza ni dirisha lilikuwa bado halijafunguliwa. Kwa hiyo baada ya dirisha kufunguliwa ndo zile TMS zinafunguka. Kwa hiyo zikishafunguka ina maana una update vitu, kila kitu kinaenda kama kawaida. Kwa hiyo wenyewe wanachosema ni kwamba ana uwezo wa kucheza. Atacheza nafasi ya nani, nani atakaa nje, hilo ni la mwalimu. Atacheza, mwalimu atamwacha mechi hapa, hilo ni la kwake. Lakini kama mwalimu akiona anahitaji kumtumia anaweza akamtumia.
Tukiwa tumebakiwa dakika 5, nataka niongeze dakika moja usajili kuhusiana na kile kinachojiri katika ligi ya Vodacom. Tetesi zinasema Steven Sey kutoka Namungo Jangwani wanamhitaji.
Amongo. Ya, ni kweli na ni chaguo sahihi kwa sababu mimi kila siku nasema shida moja ya timu zetu ni kusajili wachezaji ambao hawana experience na ligi. Unamchukua mchezaji ametoka Ivory Coast, unamchukua mchezaji ametoka Ghana, anakuja hapa unashindwa, yeah, ni mzuri lakini unashindwa kumvumilia.
Sajabu alikuwa mchezaji mzuri tu.
Kwa nini? Kwa sababu unamleta hapa unataka matokeo ndani ya miezi 6, haiwezekani, ni impossible. Mchezaji mzuri anachukuliwa, anakuja hapa, anapata experience. Umeshaelewa? Anazoea ligi, unampeleka Manungu, anapaona Manungu palivyo. Unamchukua hapa unampeleka Jamhuri Morogoro, anapaona palivyo. Unamchukua unampeleka Gwambina, anaona kule kulivyo. Unamchukua unampeleka, kuna uwanja mmoja niliona mechi inachezwa, mpira unadunda hapa, unaenda kushoto. Ilikuwa ni mechi ya nani? Hata Sheikh Amri nao pia nimeiona.
Sheikh Amri Abeid,
Ule uwanja waliukosea, sijui umekuwaje una mashimo mashimo mengi sana. Kwa hiyo ukimpeleka kule mchezaji ambao umemchukua sehemu labda ambazo ukimchukua mchezaji leo ligi ya South Africa wana perfect viwanja visivyopungua 15 20 vile vya World Cup.
Unakuja kumtesa. Kuanzia training tu.
Umeelewa? Kwa hiyo ukimleta hapa leo lazima ukubali kabisa kwamba atanipa matokeo mazuri sana uwanja wa Taifa. Unless wewe unamchukua mchezaji kutoka South Africa alafu ameshazunguka hizi timu za Kiafrika Afrika anajua.
Okay.
Lakini kuna au mchukue mchezaji leo Uarabuni kwenye nchi kama za Misri,
Huko Tunisia, Morocco.
Tunisia, yani kule wenyewe huwa wana viwanja vile ambavyo ni vizuri, wanaitaga ni Ulaya ndogo. Kwa hiyo kule sawa, lakini ukimchukua mchezaji Kongo, ukimleta hapo ukiniambia unataka azoee viwanja, sio kweli. Kongo kuna viwanja kama vya kwetu au Zambia.
Zambia.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Yanga wanataka kufanya kizuri ni kama watamchukua Sei, kwa sababu unamchukua Sei ana experience na ligi.
Toka Singida.
Unamchukua Sei toka Singida anacheza kwenye ligi hizi na anafanya vizuri kwenye kila timu anaenda kucheza.
Kila timu anaenda.
Kwa hiyo kwangu mimi nitaona kama ni chaguo sahihi kwa Yanga, kwa sababu utampata mchezaji ambao leo kesho anakupa matokeo. Na Yanga unajua timu zetu hazina uvumilivu mzee. Brother, leo hapo watu wanakuambia fulani ataondoka, fulani ataondoka, ni kwa sababu hazina uvumilivu nao wanapata pressure.
Kizengua tu.
Kwa hiyo better ni kumchukua mchezaji ambao kwanza unajua kabisa ana experience, au kama hana experience nenda naye pre-season. Sasa unaenda pre-season lini? Dirisha dogo halina pre-season hili.
Na mpaka dirisha kubwa.
Mpaka dirisha kubwa. Na dirisha kubwa ni timu chache sana zinafanya pre-season. Nyingine zinafanya ile wanaita trial. Trial ni tofauti na pre-season. Umeelewa? Pre-season mmeshaondoka, mmeshakamilisha, mnaenda kujiandaa kwa ajili ya ligi.
Okay.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kwake mimi wakiniambia nitawaambia ni mchezaji sahihi kwao.
Ni mchezaji sahihi kwao. Sisi tunamaliza na stori za kimataifa. Bwana, weekend hii Liverpool alipigwa bao 7 na Aston Villa, lakini akarejesha weekend hii iliyopita hii.
Weekend hii. Aha.
Nasema sasa naanza kureview.
Aha.
Yaani weekend hii Liverpool amempiga mtu 7. Sawa, lakini hapo sawa.
Hapo sawa. Hapo tunaenda sawa.
Lakini Liverpool huyu huyu alishapigwa 7 na Aston Villa, kwa hiyo amerejesha bao 7. Man United alipigwa 6 na Spurs. Na yeye jana amerejesha 6. Arsenal anazidi kupoteza. Hivi ligi ikoje? Roy Keane anasema kwamba kuna baadhi ya timu zita title ubingwa, ametaja United. Naye haeleweki huyu. Sawa. Lakini Mourinho huyu huyu amefungwa mechi mbili mfululizo. Sasa msimu ligi ya Uingereza tunaizungumzia vipi?
Unajua ligi ni huo ndo utamu wa ligi kuu ya England. Ligi kuu ya England inakuwa hivi, ni tofauti na ligi ya Spain, Ujerumani, Italy au France kwa sababu moja.
Hii ya Ufaransa.
Ligi kuu ya England anayekufunga humjui. Yaani anayekufunga wewe humjui. Leo unakuja kukutana na mechi, mfano inatajwa mechi ya Manchester United na Leeds United. Ndio mechi bora zaidi kwenye ligi kuu ya England kuanzia mwaka 2016.
Jamani ya jana.
Ya, kwa nini? Watu hawaangalii sana matokeo, watu wanaangalia game ilivyokuwa entertaining. Shoot on target 17.
Ilikuwa kwa wote wote.
Ya wote. Shoot on target 17. Man United anapiga shoot on target 14. Hajawahi kupiga kuanzia Ferguson anaondoka.
Anaondoka yeye. Hata huo magoli alofunga 6.
Shoot on shoot on target 14. Unaelewa? Goli 6 zinaenda wavuni.
Nyavuni.
Kwa hiyo ina maana kwenye 14 goli shoot on target 8 tu ndo ziliokolewa.
Oh.
Unaelewa, haijawahi kutokea. Tackling ambazo walicheza Manchester ni 19 kwenye ile mechi. Kuanzia Ferguson anaondoka Manchester hawajawahi kucheza tackling zile. 75% ya pasi zilifika. Kuanzia anaondoka Ferguson hawajawahi kufanya hivyo.
Ndio kwa mara ya kwanza jana.
Ndio wanafanya jana. Lakini kinachofanya ile mechi inakuwa bora ni nini? Wakati wanapiga shoot on target 10 na ngapi sijui 17 au 18, mwenzio anapiga shoot on target 14. Hauwezi kuipata kwenye ligi kuu ya England sehemu yote. Kwa hiyo kwenye ukiangalia Leeds ni timu ndogo. Miaka 16 walikuwa hawajakutana na Manchester United. Wamekuja kukutana na Manchester United tena leo.
Na mara zote kikutana lazima nyasi ziwake moto, na kweli ndio jana.
Will be battle, inakuwa ni battle. Kwa hiyo ukija ukiwaangalia leo unakuja unazungumzia mechi ile ilikuwa ni bora. Sasa kwenye England ungeweza ukasema mechi bora inatokea Liverpool na Manchester City. Huwezi kuikuta mechi bora ya vile. Mechi bora kwenye England utaikuta Brighton anacheza na West Ham. Hizo ndo mechi bora. Mechi bora unakutana na West Ham anacheza na Chelsea. Hizo ndo mechi bora unakutana nazo. Sasa kukutana zile, yani kuonesha vile ndo kunawafanya watu wengi wanaiona ile ligi kuwa ni bora. Ndio maana unamuona Mourinho leo ampigwa back to back mechi mbili mfululizo.
Mbili
Anafungwa na Leicester, anafungwa na Liverpool.
Fungwa na Liverpool.
Anaondoka kutoka kileleni, anaporomoka kwenda nafasi sijui ya ngapi huku chini, unaelewa?
Anapelekwa hadi nafasi ya 7 sijui huko.
Manchester United anatoka nafasi ya 7, anatua nafasi ya 3.
Ya 3.
Umeshaelewa? Na akishinda mechi moja ina maana anakuwa na difa ya pointi 2 na Liverpool ambayo yuko kileleni.
Na Liverpool ambayo iko kileleni.
Kwa hiyo unaiona kwa nini unaiona ligi ile inakuwa bora? Hicho ndio kinachosababisha ile ligi inakuwa bora. Umeshaelewa? Arsenal wanapigwa back to back mpaka sasa hivi mechi 8 ashafungwa. Arsenal wanapoteza mechi 8 kwenye msimu za ligi.
Za ligi 8 zimefika.
8 kapoteza. Arsenal amecheza michezo 14 ana pointi 14.
Kwa hiyo bwana kila mechi anapata pointi moja moja.
Ana pointi moja moja. Umeshaelewa? Arsenal leo ana tofauti ya kushuka kule chini na fini pointi 4. Ashuke daraja.
Na Sheffield ambaye ameshinda, hajashinda hata mechi moja naye.
Na
Huyu msimu uliopita alikuwa moto kweli, Sheffield United, lakini dakika hii ana pointi moja tu.
Ana pointi 1, si ndio? Kwa hiyo ukija ukiwaangalia unakubaliana na mimi ya kwamba Premier ni ligi ngumu. Ndio maana timu wana wa Chelsea anakuambia nilikuwa na expect ugumu, lakini sio huu niliokutana nao.
Huu ambao nimekutana nao ndio.
Watu wanagonga kweli kweli huku. Watu huku wanatafuta ushindi kweli.
Sawa kweli.
Kwa hiyo hivyo ukiona hivyo Man United kama vile wanarudi kwenye rhythm yao sasa hivi. Ile Man United ambayo watu walikuwa wanaitaka. Ndio maana unasema Roy Keane haeleweki. Roy Keane ni shabiki wa Manchester. Yaani ni mchezaji wa zamani wa Manchester na ni shabiki wa Manchester.
Lakini ni shabiki.
Kwa hiyo shabiki always anatakaga mambo mazuri ya timu yake. Umeshaelewa? Kwa hiyo Roy Keane ndio maana unamuona anataka mambo mazuri. Chelsea unaona wanaenda kama hawapo.
Nao
Yaani Chelsea kama vile hawapo. Yaani sio timu.
kafungwa mechi mbili mfululizo Chelsea.
Anafungwa back to back, lakini alikuwa na timu bora, alisajili sana. Chelsea ndio timu ambayo iliongoza kusajili. Sajili wachezaji wengi sana na wakawa wanaonekana ni bora sana. Lakini back to back Chelsea anafungwa na yeye. Si ndio? Unakuja unaangalia Leicester wapo kama hawapo. Wameanza ligi vizuri, katikati wanapotea. Sasa hivi kama vile wanaanza tena kuamka, wanafanya vizuri.
Wanaanza
Kwa hiyo kwenye Premier hilo ndio linalosababisha Premier na inakuwa bora. Man City nao kama hawaeleweki vile. Man City anashinda, anakuja anatoka kama vile anatoka sare, afu anakuja anaamka tena anashinda.
moja moja mara hivi sare.
Kwa hiyo inaufanya ule ubora wa ligi. Ukienda kuangalia mechi leo, timu pekee ambayo utaiangalia ujue ya kwamba inafungwa, yaani ufahamu ya kwamba hii timu inaenda kufungwa, kati ya zile kubwa ni Arsenal tu. Ndio ndio kuangalia ukiwa unajua matokeo ya kwamba Arsenal anafungwa.
Yaani ujue kwamba Arsenal leo wanafungwa.
Yaani Arsenal tu, lakini zingine zote ukienda huna matokeo yake.
Mashabiki wa Arsenal bwana popote waliko.
Mpaka ule kocha aondoke. Watarudi.
Philip, maneno gani haya?
Sasa timu iko inashuka daraja mzee, unasubiria nini? Yeye mwenyewe ameshakwambia yanayotokea Arsenal hayawezekani tena kurekebishika. Na nyinyi wenyewe mnakaa mnamsubiria.
Maneno yake mwenyewe.
Kwa hiyo tunaelekea wapi? Shimoni.
Maneno ya Mikel Arteta na timu yake.
Amesema yanayotokea Arsenal hayawezekani kurekebishika. Impossible.
Yanayotokea Arsenal hayawezekani kurekebishika. Maneno ya Mikel Arteta, sio mimi, msije mkanishambulia nikasema bwana Mohamed Hussein bwana wewe bwana shabiki wa timu fulani. Haya maneno ya Mikel Arteta. Na uzuri mashabiki wa Arsenal wenyewe walikuwa wanalifahamu. Mimi nilienda kiwanja fulani hivi weekend hii kuangalia hiyo mechi. Nikaona kwanza kuna mtu alikuja na jezi ya Arsenal. Watu wote walimshangaa. Wapo mashabiki wa Arsenal hapo nao wameangalia mechi ila wamejituliza tuli. Bwana yule jamaa alinunuliwa hadi alitiwa ofa ya kinywaji. Watu walimletea, hebu punguza machozi.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini mimi nikwambie? Iangalie ile Arsenal yenyewe. Back to back timu inajifunga. Back to back timu ina red card.
Kweli matatizo ya Arsenal hayarekebishiki. Sisi bwana kufikia hapa kuna round up ya weekend hatuna zaidi. Nilikuwa na Philip Nkini, shukrani sana.
Tumebakiza kipindi kimoja kabla hujafunga mwaka.
Tumebakisha kipindi kimoja Sport House kabla tujafunga mwaka.
Sport House tunayo mwaka huu, wiki hii.
Wiki hii ana ile.
Afu Sport Round Up ya wiki ijayo ina maana itakuwa ya mwisho.
Vyote viwili vitakuwa vya mwisho.
Vitakuwa vya mwisho. Inabidi tufanye sherehe.
Tufunge mwaka. Au sio? Kama kawaida. Basi kufikia kwa hapa hatuna la zaidi.
Sherehe tufanye.
Ulikuwa nami Mohamed Hussein. Ciao.